Chuo kimoja cha Santa Fe, New Mexico nchini Marekani chachukua wanafunzi kwa muda mrefu kuwafundisha historia ya Marekani wa asili na tamaduni mbalimbali. Na huko katika jimbo la California, watu wengi wanakimbia magharibi mwa nchi hiyo kutokana na moto mkali wa kihistoria unaoteketeza maeneo mengi ya eneo hilo. Hii ni Washington Bureau. Jina langu ni Sunday Shomari. Na huko Santa Fe, New Mexico hapa Marekani, chuo kimoja cha aina yake kinafundisha wanafunzi juu ya utamaduni wa Marekani wa asili. Chuo hichi kimekuwepo kwa zaidi ya miaka 55 na kinachukua wanafunzi walio wa Marekani wa asili na hata wasio wa asili. Hebu basi tuungane naye Harrison Kamau akiangalia chuo hicho kinachofundisha tamaduni mbalimbali katika jamii ya hawa wa Marekani.
Taasisi ya elimu ya utamaduni wa Marekani wa asili huko Santa Fe, New Mexico ni ya kipekee kwenye eneo la jangwa la Amerika Kusini Magharibi. Hapa katika eneo kubwa la ekari 140 la shule, kiasi cha wanafunzi wapatao 500 wamejikita katika kusoma historia ya Wamarekani wa asili, utamaduni na sanaa. Rais wa taasisi hiyo Robert Martin, ambaye ni wa kabila la Marekani la asili ya Cherokee, anasema kiasi cha makabila yapatao 100 wanasoma shule hii.
That's a lot of diversity, and of course we also have non-native students as well, but we're open to everybody.
Huu ni mwingiliano wa hali ya juu. Tunao wanafunzi wasio wa Marekani na tunakaribisha kila mtu, na mpango wetu siku zote utaakisi ule mrengo wa asili.
But our mission will always reflect that indigenous native perspective. I think that's important.
Nafikiri hilo ni jambo muhimu.
Daniel Yazi Nationaba anaona uhusiano kama huo.
Growing up in the reservation, I was entirely isolated.
Kukulia katika jamii yenye misingi ya kikabila, nilikuwa nimetengwa. Nilikuwa nimezungukwa na makabila mengine ya wazao wa Kimarekani, na mtizamo wangu wa dunia nzima ulikuwa ni chini ya misingi ya kikabila.
My work is paying homage to the people who raised me.
Dorole Scarlett anaangalia asili yake kupitia picha. Hali hiyo ya kuchangia kwa jamii si ajabu kati ya wanafunzi, anasema Martin. Wanafunzi kama Daniel Forrest wanashukuru kwa mtazamo huo wa aina yake. Wanafunzi wengi hurudi hapo kufundisha baada ya miaka kadhaa. Anthony Dita, ambaye alihitimu masomo yake miaka 25 iliyopita, anafundisha mbinu mpya katika utengenezaji filamu na kifaa cha kidijitali ambacho watazamaji wanaona picha zinazoonekana kwenye TV ya mzunguko kuliko ile ya bapa. Wanafunzi hao wanapazana sauti zao kwa kiasi kikubwa kwenye eneo la shule, makumbusho na kote duniani.
Asante sana Harrison Kamau. Na huko katika jimbo la California, wafanyakazi wa zimamoto wanaendelea kupambana na moto mkali wa kihistoria ambao umesababisha maelfu ya watu kukimbia nyumba zao, wakiwemo macelebrity kama vile Arnold Schwarzenegger. Hebu basi tuungane naye mwenzangu Patrick Nduwimana atupatie taarifa kamili.
Hizi ni nyakati za hali kavu na zenye hatari katika jimbo la California. Maelfu ya watu kusini na kaskazini mwa jimbo hilo wanakimbia kutoka nyumba zao kuepuka moto huo unaotajwa kama matukio ya upepo ambao unakwenda kasi ya maili 90 kwa saa, umepelekea mashirika ya umeme kuzima umeme wao kwa karibu watu milioni. Na athari nyingine kubwa ni moshi mkubwa unaotokana na moto huo. Mabanda haya yamewekwa kusaidia watu wasio na umeme na ni mahali ambapo wanaweza kuchaji simu zao, kufanya kazi katika laptop zao, kupata kikombe cha kahawa au kutia moto kifaa cha matibabu. Jana Cole alikwenda kwenye kituo hicho kufanya kazi.
I think I'm kind of
Nafikiri nimecheleweshwa kidogo na kutoka kwenye njia yangu, siwezi kufanikisha kazi kwa muda uliopangwa.
Gavana wa jimbo la California Gavin Newsom ametangaza hali ya dharura katika jimbo zima, na wafanyakazi wa idara ya zimamoto wanapambana na moto katika maeneo 330 kote California. Upepo ulipopungua siku ya Jumatatu, wafanyakazi wa zimamoto waliweza kupambana na moto huo ambao unasemekana ndiyo mkubwa kuwahi kutokea kaskazini mwa jimbo hilo. Lakini karibu na makumbusho ya Getty mjini Los Angeles, moto unaongezeka na kutia hofu kuteketeza makumbusho ya kihistoria.
Na mtazamaji, kufikia hapo ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa wiki hii. Jina langu ni Sunday Shomari. Tukutane tena wiki ijayo. Kwa heri kwa sasa.